Koka. Saa hii kuna watu wanakuambia hebu tunywe kidogo, unasema mimi nimeokoka. Anakuambia tena kwa mganga wa kienyeji, anambia Yesu ndiyo mganga wangu. Anakuambia twende, kunaambia no, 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 mimi niko na Yesu. Wanakuona kana kwamba wewe hauna akili. Wakati unaomba, mimi nilishawahi kutana na mtu akanikuta ninaomba, akasema mchungaji, wewe unaomba kwa sababu hauna pesa, una shida, ndo maana unaomba Mungu. Haleluya. Kuna watu wanaona sisi tulioko hapa ni kana kwamba sio wajanja, wao ndio wajanja, sisi tuna shida. Lakini nataka nikwambie wao ndio wana shida. Maana Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara. Kitabu kile cha Mithali ule mlango wa 10 mstari wa 8 anasema jina la Yesu ni ngome imara, wote waliolikimbilia walikuwa salama. Kila mtu aliyelikimbilia hilo jina alikuwa salama. Nataka nikwambie wewe uliyechagua njia hii ya Yesu Kristo, Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima. Hauwezi kwenda kwa Baba, hauwezi kuingia kwenye ule mji pasipo yeye. Na ole wako nikukute unapiga changa, wewe unapiga chang'aa alafu nikukute kule Yerusalemu mpya na kutoa kwa dirishani. Maana wewe utakuwa mwizi. Umeingiaje huko? Huwezi kuingia. Yaani nikikukuta huko, takuuliza umeingiaje huku? Sikiliza niwaambie ukweli. Mimi nina uhakika mbinguni ninaenda. Kwenye ule mji Yerusalemu mpya nitaingia. Nina uhakika maana jina langu limeandikwa. Jina langu nina uhakika 100% limeandikwa. Maana sijawahi kutapeli mtu, sijawahi kuifanya kazi kwa hila. Nilifanya kazi kwa uaminifu. Na sijawahi kujuta tangu nimeokoka. Tangu nilipoacha kuitwa Idi nikaitwa Tito. Saa hiyo hiyo Mungu alinigeuza. Na ujue jambo hili, shetani anakuzuia kwenye kona, maana anajua tu utakaposema leo nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ufalme wa Mungu unapoingia kwako, saa hiyo hiyo unageuzwa, unabadilika. Na shetani akikuangalia namna hii anajua tayari wewe ni wa tofauti. Unasema mchungaji unaongea nini? Ngoja nikwambie kitu. Wale waliookoka wanajua hiki ninachokiongea. Siku ya kwanza ulipookoka hadi marafiki zako walikutenga. Watu walianza kukuogopa, walikuona kwa picha nyingine. Maanake ufalme ulioingia ndani yako sio sawa na wakwao. Maanake wakati unaokoka saa hiyo hiyo unaposarenda kwa Jehova, unasema hakika wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Saa hiyo hiyo unabadilishwa, kutembea kwako kunabadilika. Unaanza kutembea mtembeo wa kimbingu, unaanza kutembea mtembeo wa neema. Sisi hatutembeagi tu kama vile hatuna miguu, sisi tunatembea mtembeo wa neema. Huwaga tuna uhakika tukikanyaga tunakanyaga sawa sawa. Oh, tukiongea tunaongea sawa sawa. Wakati mwingine unaweza ukaona tunaongea, lakini sio kwamba tunaongea, huwaga tunaongea kweli, maana tuna uhakika na tunachokisema. Yesu anasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 14 ule mstari wa 3 anasema hivi, ninaenda kuandalia makao, nitarudi kuwachukua mahali nilipo na ninyi muwepo. Oh, nataka nikwambie, kama sivyo asingelituambia. Anasema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia. Na kwenye hayo makao wanaingia watakatifu waliofua mavazi yao kwa damu ya Yesu, wale waliokubali wakaweka kiburi chini, wakaweka kila kitu chini, wakasema Yesu, mimi na wewe, wewe na mimi. Hao ndio wanaingia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, hata mimi nilikuwaga kama wewe, lakini nilipokutana na huyu Bwana mimi nikawa mke, akanioa mazima.
Tukafunga na ndoa. Tukafunga na ndoa. Mahali alipo na mimi nipo. Haleluya. Mahali nipo na yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaachana na baba na mama na kila kitu, tukaambatana naye. Saa hii mimi ni mke wa mtu. Wewe umevaa suruali. Mimi hapo unaponiona nimevaa suruali, lakini nimevaa sketi. Nimevaa gauni ya marinda. Namsubiri Yesu bwana harusi atakapokuja aje kuninyakua. Hapa nimevaa suti ya kuingia ukumbini, ya kukaa high table pamoja na mume wangu Yesu. Naongea Kiswahili kigumu. Natamani walau watu wanielewe kitu naongea. Nilikuwa navaa hereni, nilikuwa ni kijana, lakini sasa ni mzee. Lakini bado sijawa mzee sana. Elisha, usije ukanicheka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukiendaga ofisini unanicheka sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokutana na Yesu akanipruni taratibu taratibu, nikakaa kama vile anavyotaka yeye. Inawezekana kuacha hayo. Inawezekana kuacha kila kitu na ukamfuata Yesu. Sijawahi kujuta. Sijawahi kujuta tangu nimekutana na huyu Yesu. Unasubiri nini? Kwa Yesu raha Bwana. Kwa Yesu mambo ni shh. Haleluya. Uwe na pesa, Yesu ni Bwana. Usiwe na pesa, Yesu ni Bwana. Lakini haijawahi kutokea tukakosa pesa. Maana amani ya Kristo Yesu anasema, amani yangu ninayowapa sio kama pombe, bangi na mapenzi na uzinzi na washerati na vitu vingine na uchawi. Oh, haivifanani na hivyo. Amani yangu ninayowapa sio kama pombe na vitu vingine mnavyotumia ili mpate amani. Yesu akikaa ndani yako anatuliza kila kitu, kinakaa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasema mchungaji unaongea nini? Ukienda mbinguni utakutana na Yohana, kamuulize yule Yohana, yule akina Mathayo, nenda kwa akina Petro kawaulize walipokuwa na Yesu wakati chombo kinataka kuzama. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa huko ndani, ghafla akamwambia, Bwana mwalimu, huku ngoma inaenda. Jamaa alivyonyanyuka namna hii, ngoma ikatulia. Nataka nikwambie, ukimpata Yesu maisha huwa yanatulia. Haleluya. Ukiwa na Yesu unarizika na kila kitu. Kiu ya kila kitu inakata. Kamuulize yule mwanamke Msamaria alipokutana na mwanaume Yesu, kitu gani kilitokea? Ghafla akabadilishwa, kiu ya uzinzi ikakatika. Nataka nikwambie wewe, ukikutana na Yesu kila kitu kinaachia. Unakaa katika hali ya utakatifu. Oh, unarizika na mke wako, unarizika na maisha yako, unarizika na kile unachokipata. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ametuliza mashine, imenyamaza kimya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona hapa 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 saa hii hapa hapa, natamani mtu mmoja aseme hapa. Ngoja kwanza nifute hii kwanza. Bwana nifute kwanza hii, maana isiye kashuka ile message ile. Maana kuna message waga zinashuka hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatoana manundu manundu, wanandoa wanapigana ndani. Nataka nikwambie, sikiliza, Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni, ikishuka kutoka mbinguni, Biblia inasema wanayeingia huko ni wale waliofua mavazi yao kwa damu. Anasema hivi, kule kwenye huo mji hakiingii kinyonge, hawaingii waongo, walevi, wazinzi, wachawi na watu kama wauaji, hawaingii huko. Kule wanaingia watakatifu, kule hawaingii wataka vitu. Ukitaka kwenda huko Wataka vitu huwa wana mji wao. Kama unataka nikuelekeze hata sasa hivi uje, nitakuelekeza uende kwenye huo mji. Wataka vitu huwa wana mji wao, unaitwa Mbuguni. Sema Mbuguni. Maana kule Mbuguni huwa tunachimba madini. Ukienda kule utapata madini, utapata kila kitu, utapata utajiri. Lakini watakatifu wanaendaga mbinguni. Si kama unanielewa? Kuna Kiswahili huwaga nakiongeaga. Haleluya. Najua hata huku kuna watu wameshakuja kule kwetu Mererani, kule Mbuguni, wamekuja kuchimba madini. Wanatafuta nini? Wanatafuta vitu, si ndio? Kwa hiyo wale ni wataka vitu na sisi ni watakatifu. Nasikia kuna mtu hapa Yesu anamtafuta hapa, yuko hapa, na leo utampa Yesu maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kule wanaingia watakatifu waliofua mavazi yao. Unajua unasema mchungaji unaongea nini? Mbona ni kama sikuelewi. Nataka nikwambie hivi, nenda rafiki yangu, siku mimi sina ujua utafika. Ukifika kule kamuulize kuna mwanaume anaitwa Lazaro, atakwambia. Kesho nitakuja kukupa habari za Lazaro. Na kuna Walazaro hapa hapa, kuna Malazaro wengi hapa. Na kesho kwenye ile semina yetu kule ndani taongea na watu wanaye hapo kina Lazaro hapa. Taongea kwa habari ya Lazaro, alafu tutaongea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekunywa pombe miaka mingi, umefanya uzinzi wa sherati miaka mingi, unaona watumishi kana kwamba hawaeleweki. Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia kwamba inasema hivi, muaminini Mungu, muaminini Mungu ndipo mtadhibitika. Waaminini watumishi wake ndipo mtafanikiwa. Nataka nikwambie hivi, wewe nichukulie poa vile unavyoniona, lakini nataka nikwambie niubeba ufalme usiotikisika. Nimebeba mwanaume wa mwanaume. Huyu mwanaume wa wanaume yeye hatishiki na mazingira yoyote, hata wapi anapita tu. Nataka nikwambie ukiwa na Yesu katika jaribu ulilonalo lazima upite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu wa Mugwira, watu wa Nduguira, yes, ndio. Watu wa Nduguira, Yesu amekuja kuwafungua. Usiwe jiwe la mtoni. Kuna watu hapa maisha yao wamekuwa kama mawe ya mtoni. Wewe unajua mawe ya mtoni? Watumishi, mnajua mawe ya mtoni? Maji yanapita kila siku, kila siku kwenye hayo mawe ya mtoni. Alafu nenda kalichukua hilo jiwe, lipige nyundo kama linavunjika. Nasema iko nyundo moja tu ya Yesu leo. Nasema ipo nyundo moja tu ya Yesu leo. Maana yake kuna watu, kuna injili huwa zinapita, wanafanya hivi kama yani wanapiga lakini wamekaza. Nasema hivi kama vile hawaelewi. Niliwahi kuchunga mbuzi. Wewe umewahi kuchunga mbuzi? Mbuzi akionja mtama mahali, nataka nikuambie utapata shida. Nakwambia kila saa anaenda, unamtandika anaenda, hata umvunje mguu anaenda. Nataka nikwambie, yuko mwanaume mmoja akikutana naye, alikutana na Yakobo akambadilisha jina, alimvunja Yakobo hapa. Usije ukakutana na Yesu akakuvunja nyonga ndo kasema Yesu nimekubali. Kubali leo hivi leo hapa. Kubali hivi leo hapa. Umwambie Yesu nimekubali, nikiwa nina miguu miwili, kiuno changu kiko sawa. Mimi nilikuwa nina baba shangazi yangu mmoja. Siku hiyo alikutana na watumishi fulani. Akaambia, nyinyi mnaniambia nini? Niacheni. Nataka nikwambie amenunua Land Rover mzee. Ndio anaonekana tajiri. Hakuna tajiri kama Yesu. Unajua tajiri ni Yesu kwa sababu ukisema Bwana nataka uhai, anakupa. Nataka sijui nini, anakupa. Kila kitu yuko nayo. Yule baba shangazi yangu akaendesha gari, amebeba gongo. Kufika kwenye kigongo fulani fulani namna hii, amebeba piwa. Akafika mteremko, ngoma ikafeli. Rrrr, chini. Wenzake wote wameruka, lakini alitoka pale.
Ameisha miguu, kiuno, kila kitu. Alafu Yesu fundi. Yesu fundi. Yesu kiboko. Nakwambia Yesu kiboko. Alafu akamwambia hufi. Nataka nikuonyeshe. Ameisha kila kitu. Hajafa. Leo tunavyoongea hapa anasoseta hivi. Lakini anasema Yesu ni Bwana. Sasa unataka uende namna hii, unasema Yesu ni Bwana. Unajua kuna watu wako hapa hadi shetani amewakataa. Ngoja nikwambie, yaani shetani mwenyewe ameshawakataa. Lakini Yesu anasema, Yesu anasema njoo hivyo hivyo, kuja, njoo, njoo na matatizo ulionayo, njoo. Shida ulizonazo, njoo hivyo hivyo kama ulivyo. Yeye amekupenda. Anasema hivi, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili ache kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwahi kwenda kwa mama moja, nilikuwa najifanya mimi na Levi. Nilikuwa nafanya research. Mama ilikuwa anaitwa Mama Chiku. Lakini sasa hivi ashadanja. Sasa hivi ashadanja. Yuko tu kule, sasa hivi ni mifupa imekaa. Hamna kitu. Wanafanya kiburi. Nataka nikwambie hivi, nikupeleke pale Makiungu. Utaona watu wenye viburi. Watu wenye viburi wamewekewa pamba huku. Na super glue imewekwa huku na huku kila kitu. Wapo. Yaani wanapelekwa mahali watu wanataka, sio wao wanataka. Yaani ukigeuzwa hivi huko, wewe fikiri kama una akili sawa sawa, unawekwa kwenye friji mpaka siku watu watakaojisikia kuja kukutoa. Alafu unajifanya kiburi. Njoo kwa Yesu leo. Nakwambia hivi, ukija kwa Yesu, Biblia inasema, Paulo anasema, kuishi kwangu ni Kristo, lakini kufa ni faida. Nataka nikwambie kwa nini? Kwa sababu kufa kwake ni faida, maana yake katika maisha yake na katika msiba wake kuna watu wanaokoka. Nataka nikwambie msiba wa watakatifu kwao ni sherehe. Aya, si kama naeleweka. Yule mama nimefika pale namna hii, akaniambia nikuhudumie, nikamwambia ndio nihudumie. Akaniwekea. Mimi hata sasa hivi wewe sema tu ni nani, niko na hela hapa. Wewe nikimaliza hapo njoo nifuate. Mimi nakupa pesa ukagonge, ukanunue. Nakupa kabisa kanunue. Maana mimi sio wale wachungaji. Wale wanasema ole wake ampae nduguye kileo. Mimi nakupa. Piga. Lakini uchukui siku mbili. Au uchukui siku mbili kabisa. Kuna mambo haya lazima uache, na usipoacha sijui kitu gani kitatokea. Sitaki kumalizia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi hata sasa hivi njoo, kuna watu wanasema huyu mchungaji anakuja hapa ametokea wapi? Anakuja kutuvurugia biashara. Lakini nataka nikwambie, achia hao watu ni wa Yesu Bwana. Hao watu sio wa kwako. Ukiona mtu anafanya mambo yasiyofaa kwa ajili ya wengine, ni agent wa shetani. Alafu Biblia inasema usimwache mchawi aishi. Wewe unamwacha? Mimi nilipiga mpaka mamangu. Che. Kuna watu inatakiwa wafe, wengine waone maisha. Kuna watu inatakiwa wafe, wengine waone maisha. Wewe unaongea nini? Mimi nilipiga piga pa ikaitika ngi. Kwa nchi ngapi? She. Shangazi. Huyo shangazi gare mureki shangazi wane. Shangazi wane muira mpampwa. Kile riku muchenjwa. Kile riku mudoyoa. Pampwa mwehore votu. Mwehore votu. Kila mwiriko. Niwe henga yani niwe akera munjia. Niwe henga angenya vigisavo. Henga ni more ne wafeafa. Uyo namba uyo. Jalabozi hata.
Hey! Sikia, anakuangalia namna anakutamani tamani. Akiangalia ni kama vile niondoke na huyu au na yupi. Alafu nasema ngoja kwanza nimwache. Kuna vijana wazuri hapa nimewatamani. Nasema hawa wangekuwa na mimi hawa. Hey, injili ingehubiriwa na Tanzania ingejua. Lakini unakuta vijana hawataki maisha fulani, lakini wanajikuta wako huko. Yaani wamefungwa, wanapelekwa kama kondoo, mbuzi, ng'ombe andaye machinjioni. Ajui nani anafanya hiyo biashara. Nasema watapigwa, watapigwa na watapigwa. Au unajua hauna hasira na hao watu. Wewe hauna hasira na nasema watapigwa, watapigwa na watapigwa. Nasema wapigwa katika jina la Yesu. Haleluya. Yule mama akaniwekea, nikamwambia tulia. Akaniwekea pale, nikawa nafanya fanya hivi. Kuna mzee akaja akasema hivi, niguse kidogo, unajua wanapeanaga. Akanywa. Sasa kuna huyu mzee alivyokuja akaambia, na we toka hapa. Yaani we ni omba omba hata ununuaji. Yaani kuna maana yake ni kwamba ukiona mtu anakuambia toka hapa hata ununuaji, na ni pombe, ni bangi, ni vitu vya kuharibu, anakuambia kwenda kule, nenda, anafukuzwa. Wanafukuzwaga kwenye vilabu eti onye mjuagi. Maana yake shetani ameona hauna kazi. Yaani yeye mwenyewe ameshakuchukia, yani umechoka. Yaani ukienda hivi ni kama unakuja. Sijui ukija inakuwaje. Ukicheka ni kama unalia. Sijui ukilia sura inakuwaje. Alafu saa hiyo una mke. Mke mwenyewe ukikaa naye anageukia huku. Wewe unageukia huku. Maana ukifanya harufu. Shetani amekutesa kwa miaka mingi. Ya nini? Vijana wangu hapa kesho mnaoa. Msichana wako nani? Wapi? Achana na hizo biashara. Ujanja ni kuja kwa Yesu peke yake. Nataka nikwambie, naongea haya nikiwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Na mkutano ujao nitakuja na chuma hapa. Nakuja na huyo mrembo hapo. Mkutano unakuja nitakuja naye hapa. Ninamo songo gare. Ye. Ha ha. Wewe. Yani uriko ngo ashatao. Ngo kwa ya. No. Yo. Mweho namba? Ra. Ha. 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 Yaani ukilala unasema au atakuwa ameshanibadilishia usiku nini, ni yule yule au? Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri sana. Nataka nikwambie inawezekana kwake yeye atutie nguvu. Kuna mambo hatuwezi kuyafanya, lakini tunahitaji Yesu atusaidie. Tunahitaji Yesu atusaidie. Hii sauti ya jioni ya leo ni sauti ambayo inakuhitaji wewe ukimbilie msaada, na msaada huo unakuja kwa yule anayehitaji msaada. Nataka nikwambie hakuna aliyewahi kuokoka akapendwa na watu. Hakuna mtu aliyewahi kumpokea Yesu akapendwa na watu. Na Yesu akija huwa anafanya mabadiliko, anakubadilishia mpaka ndugu, anakubadilishia mpaka marafiki. Nitamwachaje rafiki yangu? Rafiki, sikiliza nikwambie kitu. Hebu kutana na kidumange hapo, akufinyilia hapo. Rafiki anasema hivi, huyu jamaa ameshaondoka, tumfukie haraka na sisi tuondoke tuende tukapige vitu vyetu. Unaenda mwenyewe, ni bora uende na Yesu. Alafu wengine walivyokuwa wapumbavu, saa hizi wanakununulia pombe, wanakununulia sigara, wanakununulia vitu vya ajabu. Wanasema ananipenda. Sio anakupenda.
Anasema pumbavu huyu anaondoka lini? Siafe tu mimi ni mrisi mke wake. Ngoja kwanza, ni chungu lakini ni dawa. Nataka nikwambie, wanasema hivi, yani wao anakulewesha ili ufe haraka, alafu ukifa, kwa sababu ilikuwa ni kizibao, unazuia zuia. Yesu hajawahi kumwacha mtu. Wote waliomkimbilia Yesu aliwafanya upya. Yesu aliwajenga upya. Yesu anasema njoo na mizigo na udhaifu na magonjwa na kila kitu ulichonacho. Njoo, atakuinua tena. Anasema kwenye Ayubu 14, anaongea anasema kunayo matumaini ya mti uliokatwa utachipuka tena. Hakuna kukata tamaa hata kama shetani alikufinyilia sana. Ayubu 22:29 anasema hivi, anasema ikiwa hata kama shetani amekuangusha chini, usije ukasema kana kwamba eti amekuweza wewe, sema hivi, nitainuka tena. Na mimi nina uhakika hapo hapo ulipo utainuka tena. Haleluya. Rafiki yangu, hawatakutesa tena mwanangu. Usiku utalala vizuri. Hautakula vitu tena, wala hutaguna tena usiku. Alafu yoyote atakaye kunyoshia kidole ameisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa watu wa Nduguira? Watu wa Nduguira mnanielewa? Mnanielewa watu wa Nduguira sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda wa kupoteza. Huu ndio muda wa kuokoka na kumpa Yesu maisha yako. Achana na kila kitu. Unajua mimi naongeaga kitu live. Nadhani vijana wangu wakati juzi tunakuja, nilipita pale Babati, alikuja kakaangu. Alikuja kakaangu, alipokuja kakaangu, yule kakaangu alikuwa anamwambia, ase mpe Yesu maisha bana. Ambia, wewe dogo, wewe pambana dogo. Kila mmoja ashachagua maisha yake bana. Alikuja kupigwa moja hiyo. Kwa nini tufike huko? Yesu ni kiboko, alafu Yesu ni mbabe. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Alafu ni nani? Alafu ni mbabe. Wanasema mbabe kivipi? Nenda kumuulize Sauli alipokutana naye njiani. Si utaenda? Uzuri moja, ngoja niwaambieni kitu. Mbinguni, ngoja nitoe hiki Kiswahili kizuri. Mbinguni kila mtu, mlevi, mzinzi, mwasherati, mchawi, mwongo na watu kama wapunga pepo, wote mbinguni mwanaume wataingia. Nani amekwambia? Mimi ndo naongea. Maana naongea kama roho. Na mimi naishi mbinguni, siishi duniani. Ndio maana wachawi walitaka wakashindwa. Mimi Mungu. Sikiliza. Hawaingii mbinguni. Nani mbinguni wataingia? Kila mtu ataingia. Yaani wewe kunywa, fanya nini, unafanya mauchafu yote, fanya, mbinguni utaingia. Ukiingia mbinguni mwanaume, nataka nikwambie, kule mbinguni kuna njia hizi. Kuna njia hizi. Pale ndio uwanja wa hukumu. Na ndiko mahali jina la mtu litasomwa. Kama ni kulia utaenda, kama ni kushoto utaenda. Kwenye ule uzima tunaozungumzia, uzima wa milele, ndio wanaingiaga watakatifu. Lakini mbinguni wote tunaingia. Ila kwenye uzima tu tofauti. Wataingia wa kushoto, wengine wa kulia. Jina lako likiwa liko kushoto, uko baba. Utasema nilikuwa. Hakunaga kule, hakuna kuremba. Kule ni moja ni moja. Hakuna kukata kushoto wala kulia. Kule ni moja. Alafu hakuna mtu mbabe kama Yesu. Nataka nikuambie hivi. Wewe ulikuwa na miaka 18, sasa hivi una miaka 60, una miaka 80, una miaka 50.
Sijawahi kusikia mtu aliwahi kuhonga muda akasema saa 5 chukua pesa, subiri kidogo saa 5 usimame, sasa hivi uandike saa 4. Unaweza ukamuonga mwenyekiti wa kijiji na balozi na wengine. Unaweza ukaonga na watu fulani hata kama kuna TAKUKURU. Unaweza ukaonga, maana hao ni wanadamu. Lakini Mungu hajawahi kuhongwa. Yeye anakuhukumu sawasawa na matendo yako. Utafanyiwa sawasawa na kile ambacho umekifanya. Na ndio maana anasema anakuja na ujira mkononi. Haleluya. Haujawahi kuhonga muda. Eti sasa hivi na miaka 20, ngoja ni uhonge huu muda usimame kidogo kwenye miaka 20. Nile maisha. Unakula maisha. Unakula maisha. Sijaona hapa hata mmoja anayekula maisha. Ninaona watu wanaliwa na maisha. Sijaona watu wanayekula maisha ni wako ndani ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namuonyesha mchungaji jana jioni. Nikamwambia mchungaji, usinione hivi. Nimekuja hapa sija kutafuta pesa. Nikatoa simu yangu nikamwambia kaa na hiyo simu dakika 15 alafu utaniambia. Kila message ikiingia soma. Akaniambia sawa. Akaanza kusoma message. Sijui hata ukimuuliza sijui ziliingia shilingi ngapi. Mimi sijui. Yeye ndo alijua kwa jana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani kila mmoja ampate Yesu. Kila mmoja aonane na Yesu. Kila mmoja akikutana na Yesu, kuna vitu lazima vikae sawa sawa. Haleluya. Wanafikiria vijana mimi na hela kuwalipa. Wamekutana na Yesu akasema tunafanya. Yaani sisi na wewe, wewe na sisi, sisi na Yesu, sisi na wewe, na Yesu na sisi. Paka leo. Paka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Leo nimeenda pale. Wanaita nini pale tufanyia semina? Ofisini. Yaani wanaloga paka mwenye paka mtendaji. Wana akili kweli? Wanaloga paka ofisi. Yeah. Paka ofisi wanaloga. Ofisi wanaloga. Ngoja nimloge mchinga, nimloge mtendaji ili kesi yangu aigeuze geuze. Yaani nimefika pale na kupokelewa na uchawi. Yaani nimekanyaga tu nikisikia. Nini kitu gani kimetokea? Roho Mtakatifu akaniambia yes. Nikamwambia okay. Kuangalia namna hiyo, ofisi haina hata umeme, haina hata haina. Wanaendaga kufanya pale wanachezaga manyanga hivi. Hivi. Yaani kila siku wanapiga hivi huku. Kila siku. Alafu vigifo huyo. Nimesema hivi, nimekuja Ndowira. Yesu amekuja Ndowira. Yesu amekuja Ndowira ase na hawatakuloga. Alafu mbona wewe unaongea amen alafu naangalia huko, nataka uniangalie mimi. Bora ase chwanga gere bora ase ha? Ha? Watajua Ndowira. Oh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Muda wangu umenitupa mkono. Nataka uje kwa Yesu, mpe Yesu maisha yako. Yamkini ilikuwa umeokoka lakini karudi nyuma. Bado kuna nafasi. Njoo kwa Yesu, mpe Yesu maisha. Mlango uko wazi, wokovu ni sasa. Usiangalie watu wanaongea nini, watakusema nini. Usiangalie watu wataongea nini. Hakuna mtu aliyetoka kwenye tumbo la mama yake ilikuwa kuna mwenzake anapiga naye story, hata kama walikuwa mapacha, walikuwa hawaongei. Na hakuna mtu anarudi kwa Mungu akawa na mtu mwingine wanafuatana naye. Hakuna mtu anayeenda hapa ardhini hapa akiwa na mwenzake, hata kama mimi sasa hivi nasema nina msungu, nikifanya ngo atalia tu, atarudia, ataachana na mimi ndio mwisho. Lakini nikiwa na Yesu nitaenda naye, nitafufuka naye, nitaishi pamoja naye, nitakaa pamoja naye, kila kitu kitafanyika. Nataka nikuambie hapa Ndowira kuna watu watampokea Yesu hapa na maisha yao yatakuwa sawa sawa, kwa maana Yesu aligeuza maisha ya kila aliyekutana naye. Yoyote aliyekutana na Yesu maisha yake yalibadilika. Nami nakuita jioni ya leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Kama uliokoka ukarudi nyuma, njoo tengeneza. Leo ni saa ya kutengeneza na Bwana.
Njoo, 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 njoo kwa Yesu. Kuna nafasi. Kama uko popote unaponisikiliza, njoo. Mimi ni kijana mdogo tu, lakini Yesu ni mkubwa kuliko mimi. Njoo umpe Yesu maisha. Nataka nikwambie hicho kinachokutesa kitakuachia. Misukosuko, matatizo, kila kitu unachokiona hicho lazima kikuachie. Hakuna kitu kitabaki. Hakuna kitu kitabaki. Nakwambia njoo kwa Yesu. Ni saa ya kuja kwa Yesu. Tunaweza tukasimama watumishi wa Mungu, tunaweza tukapata keyboard kikiendelea kupiga taratibu ili tuweze kuwakaribisha watu, maana ni saa, ni saa, ni saa, ni saa. Kuna watu wanasema fulani ananijua sana. Fulani huyo hakujui kuliko Yesu. Yesu anakujua kuliko huyo fulani. Huyo fulani, huyo fulani, huyo hakujui. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Tuna maombi maalum, tuna maombi maalum leo, na kuna maelekezo nataka nitoe hapa. Natamani kuna familia fulani za watu zikombolewe na maisha ya watu yakombolewe. Kuna maombi nataka tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sogea tu, sogea tu, sogea tu. Naombeni watu wote walioko huku waje tu huku mbele tu tuweze kuomba.